Habari za muda huu, naitwa Irene Lawrence Haule, ni meneja wa maendeleo ndani ya kampuni ya ABAAN, na leo hii niko na panel yangu mbele yenu hapa. Kwa majina, naomba nianze kwa upande wangu wa kushoto, tuko na mzee Saif Kasim Kisauji, tuko na Mama Dami, jina lake official la usanii, baadaye atasema jina lake kamili, na upande wangu wa kulia niko na Sopa, na mwisho kabisa tuko na Mr. Hashim. Dhumuni kabisa la leo hii ni kuitambulisha kwenu ABAAN Company Limited. Ni kampuni ambayo inajihusisha na audio production, video production, short film zote tunafanya. Tunafanya na promotion za makampuni mbalimbali, kama una tangazo la ofisi yako la audio, la video tunafanya pia. Na main kubwa kabisa tunafanya video production upande wa sanaa ya uchekeshaji, comedy. Yes, na dhumuni kubwa la ABAAN ni kukuza sanaa ya uchekeshaji itoke nje ya nchi, kwa sababu tumeona wasanii wengi sana Tanzania wana vipaji ndio, lakini wengi wao wanaishia nchini ama nje ya mkoa wa Dar es Salaam. So dhumuni kubwa la ABAAN Company Limited ni kuinua sanaa tuitangaze nchi mbali mbali. Na mpaka hivi sasa tuna content nyingi sana international. Very soon baada ya kumaliza masuala zima kulaunch kampuni zitafikia jamii nzima.
Sisi kama ABAAN upande wa kuproduce, madirector sisi madirector wako tofauti tofauti, tukianzia kwanza na mimi mwenyewe. Mimi ni producer pia ni director as a head of content pia, lakini kwa sababu tuna project nyingi zinaendelea kwa wakati mmoja, kwa hiyo siwezi kufanya vitu vyote mwenyewe. Kwa hiyo inategemeana na content ambayo tutakuwa tunaifanya kwa wakati huo. Pia tutatoa nafasi kwa madirector wa kibongo ambao tutaona kwamba upande huu content hii anaiweza vizuri, basi tutamkabidhi yeye ndo ataendelea nayo. Ya, na upande wa usema ni mapungufu gani ambayo tumeona kwenye production ya Bongo. Haya ni mawazo yangu mimi personal. Nikiwa kama ni mtu wa kwenye industry. Sisi kwenye industry yetu sasa hivi imekimbia sana, imekuwa sana. So swala la quality is not a problem. Nadhani nyinyi waandishi wenyewe mnaona kila siku equipment mpya zinaingia, ikitoka sijui 6K sijui nini, tupe mwezi mmoja miwili, na sisi watu wawili watatu wanayo. Kwa hiyo equipment na vile vile equipment zimekuwa more friendly, mtu yoyote anaweza akaweka kamera akabonyeza and still ikatokea quality nzuri. Tatizo tulokuwa nalo sisi au pungufu ambalo sisi tumeliona au mimi personal nimeliona ni upande wa content, content wise, hilo ndo limekuwa tatizo sana mpaka imefikia kipindi watu wanataniana bana, Bongo Movie ukiangalia bana ni mapenzi tu, mtu atalia atalia, au nani atafiwa na mama yake, sio atafanya nini hivyo. Kwa hiyo watu wamekariri kwamba kuna content aina fulani, lakini wigo wa content ni mkubwa sana, watu hawajautumia vizuri, kwa sababu kwa content ziko aina nyingi, sio lazima uandike mapenzi, sio lazima uandike sijui matatizo ya familia. Sasa sisi tunachokifanya tunataka tukazie, tunataka tuwekeze more more sana sana katika content. Tunataka tuje na content tofauti kiasi ambacho wenzetu Ulaya wanaishi na vitu vingi. Kuna fiction watu wanaangalia, kuna story, biography za watu. Sisi bado tuna nafasi kubwa ya kufanya hivyo vitu, kwa sababu kwa mfano kama Bongo, sidhani kama tuna movie yoyote ambayo inamhusisha biography ya mtu yoyote maarufu, sidhani, si ndio bwana? Tuna Mwalimu Nyerere hajaguswa, sijui tuna nani, yaani wigo ni mkubwa, lakini how do you make that content hicho. Na kitu kingine pia cha mwisho, investment kwa wasanii, how are they acting? Yani tumezoea kwamba sisi kila mtu ana kipaji, mtu akizaliwa ana kipaji anaigiza. Tumeona kuna kitu mimi nimekiona this time around, sijui kama wengine wamekiona kwamba kuna wimbi kubwa la watu maarufu wa kuwa waigizaji. Sasa tunajiuliza kwamba it seems kwamba kila mtu anaweza kuigiza, ni swala tu la yeye kuamua kuigiza. Sawa bana. Sasa na hawa wanaoigiza wafanye nini? Hiyo ni tatizo jingine, lakini kwamba sawa una kipaji, lakini shule bado inahitajika. Kuna mifano naweza nikakupa, sio kwa ubaya. Kuna wasanii tumewaona wakiwa wanafanya kazi na baadhi ya madirekta wa nje, Wanakuwa ni watu wengine kabisa. Wakija kufanya kazi zao wenyewe za ndani wanakuwa ni vitu viwili tofauti, mpaka unajiuliza hivi ni yule yule au kitu gani kinamisi. Lakini ukija kugundua katikati katika ile project pale, wale watu sio kwamba walikuwa wanaigiza tu, hapana. Wale watu wa nje waliinvest pia na elimu ya kuwafundisha. Kuna short courses wanapewa, wanasoma hivyo, au wanadirectiwa kinamna ya kupewa elimu. So hicho pia ambacho sisi pia tunafikia kufocus, sio tu unajua kuigiza, hapana. Pia tunataka tupate waigizaji wapate elimu, wafundishwe, wakija wana deliver 100%. Itaonyesha utofauti mkubwa sana kabisa. That's hicho ndo nachokiona.
Experience yangu mimi ni ya miaka mingi sana. Kwanza ni kipaji. Kipaji kilianza tangu niko shule. Mimi nimeanza mziki niko darasa la 4 mwaka 77. Then baadaye nikaja nikapata bahati ya kwenda America. Nikawa niko kwenye the biggest school of music in United States. Na nikaanzisha bendi ya taarabu kwa graduate students. Na Wamarekani uzuri wao ni kwamba hakunyimi elimu kama huna pesa, as long as hutapata certificate. Lakini ushahidi nao mpaka CD nyimbo yangu imeshika kwenye 15 bora Bloomington, Indiana, na ndio chuo kikubwa cha mziki Amerika nzima. Nilibahatika kuanzisha bendi na nikasoma pale. Kwa hiyo mimi ni audio technology technician by professional. Umeelewa? Aha, kwa hiyo na kile kipaji nilicho nacho, na hata yule mwalimu mkuu wa pale alitokea kuniambia kabisa, sometimes ananiachia live performance na sio mchezo kuachiwa kitu kama hicho. Niliporudi huku mimi nikajaribu kuwapa sana wasanii wenzangu ujuzi wa kuset. Mimi hata ukija kwenye bendi yangu, mimi quality yangu ya mziki ya live nobody can believe it. Kwa hiyo ni kuanzia kwenye live mpaka studio. Umeona? Kwa hiyo na huo uzoefu wa sikio langu ni zuri kwenye ku split instruments, na hicho ndio kikubwa. Mimi nikiamua bendi nzima inapiga hapa nisikize bass, nitasikiza bass tu. Nikiamua nasikiza drums ni drums tu. Kwa nini kazidi volume? Kwa hiyo nina huo uwepesi wa namna hiyo. Kwa hiyo nikiingia studio ni hivyo hivyo. Sema msisitizo wangu ni mmoja tu kwa vijana. Mimi nawakaribisha anytime, lakini studio ya Abaan sio kijiwe. Nishatembea studio nyingi sana hapa, ni vijiwe. Watu wanakesha mastudio, mtu apigi mswaki siku tatu siku nne, ukipishana naye Allahu Akbar, mtanisamea, lakini ndio reality. Ndio hivyo. Mimi studio yangu ya Abaan inakwenda kwa time. Kama ni masaa 4 tunafanya production, akili imechoka, unaondoka unakuja kesho. Kwa appointment, sio unakuja eti tuanze kutengeneza beat. Njoo na idea, we'll make a appointment, tutafanya hivyo, sawa? Ili tu, kwa sababu sikio likichoka utatengeneza utumbo tu. Yaani hiyo iko wazi. Kwa hiyo mimi dhamira yangu haswa ni kutaka kudumisha mziki wa Tanzania. Mtoto akitoa nyimbo yake, kijana yote idumu ile nyimbo. Unaona? Sio unatoa tu kwa sababu ya sifa. Kwa hiyo hiyo ndio dhamira yangu na hiyo ndio experience yangu nilionayo. Na nimeanza na analog tangu niko huko America, nasoma sana YouTube na ninakwenda na wakati. Kila equipments zinapoongezeka, na sometimes wajua hata kwenye pilau mtu ukipika ukitia viungo vingi sana unaweza ukakosa hata ile ladha ya pilau. Sasa tubakie katika uhalisia fulani hivi ambao unatoa ile quality kuliko kubase zaidi katika kwamba kila kinachotoka lazima tutumie, kila kinachotoka tunatutumia. Hapana. Nadhani hata hao Ulaya, America, whatever hawatumii each and everything. Wanasikiza melody ya nyimbo hii inakwenda vipi, hiki ndio kinafaa. Ni kama vile unavyopika ndizi, ukitia binzari nyingi itakuwa mbaya, au sio? Itakosa ladha. Kwa hiyo mifano hiyo mimi nimeshapewa mifano mingi sana kwenye nani. Yaani mfano we ni mke wangu, nakwambia nina wageni 7, unataka tupike biriani kilo ngapi? Kilo ngapi itatosha? Tutasema kilo 1.5 itatosha, sawa. Kwa hiyo chukua kilo 1.5 ya mchele, kilo 1.5 ya vitunguu, kilo 1.5 ya maji, kilo 1.5 ya chumvi, uchanganye, utapata biriani? Huwezi kupata. Kwa hiyo kuna equalization, kuna standards za kutumia kwenye mziki. Mimi ukirogwa kusikiza nyimbo yangu moja, upoteze muda usikize nyimbo tu ya Babu Kitaulo moja, haikutoki. Kuanzia melody, kuanzia mashairi, kuanzia nini. Isipokupa mke itakupa mume. Kwani producer anasikilizwa au mwanamuziki? Sijakuelewa vizuri.
So ndio unasikiliza zile ngoma zake ambazo anaziproduce.
Mimi siwezi kumtaja yote kwa sababu inavyoelekea kwenye vyombo vya habari tunalazimishwa tumsikize mtu fulani. Kuna watoto wako underground huko ni wazuri sana. Kwa hiyo hilo sitaliingilia sana kumpa mtu kichwa eti kwamba namsikiza mtu fulani. Miziki ipo mizuri, sio kwamba yote ya bongo ni mibaya. Umeelewa?
Lakini sio kwamba eti namsikiza mtu fulani kwani yeye Yesu. Nisameheni bure. Mimi nasikiza watu wote na naamini mpaka huko chini huko Msambweni wapi huko Gongo la Mboto nakwenda, najua kuna maproducer wazuri, watoto watukutu. Sometimes vipaji pia vinatakiwa vitumike, viibuliwe huko, sio kama kabaki Babu Kisauji ndio yeye tu Babu Kisauji mpaka tuingia kaburini. Hapana, tuibue vipaji. Na maproducer pia nawaambia mjoni Abaan, njooni Abaan. Kama una kipaji sisi tutakiendeleza tu.